Vipi Chausiku, unawaza nini?
Nawaza jinsi nilivyokuwa nawakataa wanaume enzi za usichana wangu.
Ni kitu gani kinachokufanya uwaze hivyo?
Mwenzio hapa nilipo naona dalili zote za kuzeekea nyumbani, kwa sababu sasa hivi nina zaidi ya miaka 2 sijapata hata mwanaume wa kuniambia mambo nikipita barabarani.
Sio wewe tu rafiki yangu, hata mimi ni hivyo hivyo. Hadi muda mwingine natamani siku zirudi nyuma, niwakubalie wale wanaume wote walikuwa wananifuata enzi za usichana wangu.
Mimi nina wazo ambalo linaweza kuwa ni suluhisho la hii changamoto tunayoipitia.
Ni wazo gani hilo?
Si ulisema kuna ndugu yako wa kiume amekuja kuishi kwenu?
Ndiyo, yule niliyekuambia amekuja ni mtoto wa shangazi yangu. Kwani vipi?
Nataka uende ukamshawishi ili awe na mimi, na mimi nitaenda kumshawishi kakaangu awe na wewe, ili tuondokane na haya matatizo ya kuwa single.
Hilo ni wazo zuri sana Chausiku. Naomba tuende tukalifanyie kazi hilo wazo sasa hivi.
Sawa rafiki yangu. Bro, unamjua Mona?
Ndiyo namjua, si yule rafiki yako ambaye mlisoma naye?
Ndiyo, huyo huyo.
Ehe, kafanyaje?
Wala hajafanya chochote, ila kuna ujumbe wako kaniambia nikufikishie.
Sawa, niambie na kusikiliza.
Kaniambia nije nikuambie anakupenda, anataka wewe na yeye muwe na mahusiano.
Acha utani Chausiku.
Sio utani bro, wewe kama uko tayari sema twende nikakuunganishe naye.
Mimi nipo tayari hata sasa hivi.
Basi twende. Jamani, mmependezana hadi nawaonea wivu.
Asante sana rafiki yangu, na kuahidi nitamtunza kaka yako kama mboni ya jicho langu.
Sawa, halafu kwani huyo kaka yako anakuja saa ngapi? Maana naona muda unazidi kwenda.
Kaka yangu si huyo uliyekaa naye hapo pembeni yako?
Kwa kweli ni bora tu nizeekee nyumbani, ila huyu mwenye mashavu kama anapuliza moto simtaki.